Anaitwa Ntuli Kapologwe, ni mkurugenzi wa huduma za kinga kutoka Wizara ya Afya, na sisi tumeweza kujumuika na wenzetu wa chama cha jogging Kinondoni pamoja na Azam Sports Foundation katika kuhakikisha kwamba tuna kuwa na shughuli ya jogging, na tunafurahi kwamba mwitikio wa wananchi ulikuwa ni mkubwa, na lengo kubwa la Wizara ya Afya hapa ni kuhakikisha kwamba inaendelea kuhamasisha wananchi kufanya mazoezi na kujishughulisha, ikiwa ni utekelezaji wa kampeni ya Mtu ni Afya ambayo tumeishaanza kuitekeleza kuanzia mwezi wa 5, ambayo ilizinduliwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia imekuwa ikisimamiwa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu mbunge, na sisi kama wasaidizi wake tumekuwa tukifanya uhamasishaji wa hii kampeni, na kampeni imejikita katika maeneo kama makuu matatu. La kwanza ni kuhakikisha kwamba tunapambana na magonjwa yasiyokuwa kuambukiza, kwa maana magonjwa ya kisukari, lakini na magonjwa mengine ambayo ni ya shinikizo la juu la damu pamoja na kansa. Lakini ukiachia hilo, bado tunafanya uhamasishaji kwamba mazoezi peke yake hayatoshi, lazima yaendane na ulaji ulio sahihi, kwa maana ya kwamba kutokula chakula chenye chumvi nyingi, chenye mafuta mengi au kilicho na sukari nyingi. Ukifanya mazoezi na ukazingatia ulaji sahihi, basi hiyo itakusaidia kwamba usiweze kupata magonjwa sio kwa kuambukiza. Lakini mazoezi ukiachia kwamba yanasaidia kupambana na hayo magonjwa, lakini yanaimarisha kinga ya mwili, yanasaidia katika swala zima la muonekano, lakini utulivu wa akili, kwa maana ya afya ya akili pamoja na mwili. Lakini sehemu ya pili ni usafi wa mazingira, ambapo katika eneo hili la usafi wa mazingira tumejikita zaidi katika swala zima la ujenzi na matumizi ya vyoo vilivyo bora na utupaji wa taka ngumu na miminika ulio sahihi. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ya pili ya Mtu ni Afya. Lakini ukiachia hilo ni kwamba tunaangalia pia usafi wa mtu mmoja mmoja, kwa maana unawaji wa mikono kwa kutumia maji tiririka na kuhakikisha kwamba chochote tunachokifanya basi tunaendana na unawaji wa mikono wa mara kwa mara pale ambapo tunakuwa tumeweza kusalimiana au kufanya shughuli nyingine mbalimbali. Lakini ya tatu ni swala la hedhi salama, kwa maana hilo tunaliangalia kwa watoto wetu kwamba hiyo ni utaratibu kabisa na ni makuzi ya kawaida na ni maendeleo ya binadamu yoyote kufikia katika hatua hiyo, especially kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo haya mambo yote niyo ambayo yanazingatiwa katika kampeni yetu ya Mtu ni Afya, ambayo imejikita sana katika masuala ya mabadiliko ya tabia ili mtu aendelee kuwa na afya iliyo nzuri. Hapa tumefurahi kuona kwamba kuna watu wenye umri wa miaka 80, kuna watu wenye umri wa miaka 70 mpaka miaka 15 tumeona katika jogging hiyo wakiwa wanashiriki mazoezi. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba jamii inakuwa imejikita katika ufanyaji wa mazoezi, kuzingatia afya au lishe bora, lakini pia kuangalia mambo yote ambayo yatazuia magonjwa ya kuambukiza na sio magonjwa sio kwa kuambukiza. Asanteni.